Yetu leo studioni hapa tumetembelewa na wageni. Tunaenda kujadili mada inayosema mwanamke na familia. Kabla ya kuanza kujadili, ningeomba wageni wetu wajitambulishe. Kwanza kabisa, mimi hapa ni mtangazaji wako Furaha Mboya. Karibu sana, usiondoke kwenye TV yako. Naanza na upande wangu wa kulia, naomba tambulishe.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina nafahamika kwa Mama Eunice.
Nashukuru.
Asante mtangazaji kwa kutukaribisha. Mimi naitwa Mama Salma.
Nashukuru. Anayefuata.
Nashukuru mtangazaji, naitwa Mama Paulo. Mungu awabariki.
Nashukuru mtangazaji, kwa jina naitwa Mama Esther.
Amen. Karibuni sana Mama Eunice, Mama Paulo, Mama Salma na Mama Esther katika mjadala wetu, mjisikie vizuri. Mada yetu kama nilivyosema hapo awali ni kwamba mwanamke na familia. Naomba nianze na Mama Eunice. Unafahamu nini kuhusiana na familia?
Asante ndugu mtangazaji, ukilizungumzia suala la familia, familia lina upana sana. Lakini nikisimama katika mada hii, familia ni baba, mama, watoto.
Nashukuru. Usiondoe, bado tunaendelea Mama Eunice. Naomba uniambie unaelewa nini nafasi ya mwanamke katika familia?
Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika familia. Maana mwanamke asiposimama katika familia yake, hiyo familia haitakuwa nzuri, itakuwa ina uharibifu tu. Hata watoto wake hawatakuwa katika hali nzuri. Maana mama anatakiwa asimame kuangalia watoto jinsi wanavyoishi maisha yao. Utakuta mwanamke mwingine afuatilii maisha ya familia yake, angalie watoto wake. Anakuwa yuko busy tu na mambo ya kawaida. Angalie mtoto kwamba anaenda shule, huko shule anajifunza nini, anafanya nini. Yeye mtoto akienda shule akirudi hana muda kuangalia hata masomo ya mtoto kama ameandika hajaandika. Ukiangalia mwanamke ambaye anafanya kazi, saa nyingine anakuwa yuko busy na kazi, anaacha mtoto nyumbani labda na house girl. Hajui kwamba mtoto amekula, mtoto alioga. Yaani haangalii kabisa mazingira hayo. Yuko busy na kazi, anajua msichana wa kazi ndo anaangalia. Msichana wa kazi si wa kumwachia familia yako. Mwanamke, simama na familia yako.
Amen. Nashukuru sana kwako Mama Salma. Je, unafikiri kwamba swala la kuangalia watoto ni jukumu la mama peke yake?
Asante mtangazaji. Jukumu la kuangalia familia sio mama peke yake, hata baba anahusika. Lakini kwa zaidi sana mama, kwa sababu mama mara nyingi mama unakuta mama sio mfanyakazi, yuko nyumbani. Kwa hiyo unaangalia sana watoto wako, unahakikisha watoto wamekula, watoto wameoga, watoto wamekaa vizuri, na pia unawaepusha na makundi ambayo sio yanayomjua Mungu. Zaidi sana mama, uzidi sana kuiombea familia yako, ndio cha kwanza, alafu yote ndio yanaendelea.
Amen. Nashukuru. Twende kwa mjumbe mwingine, Mama Paulo.
Yeah.
Mama Paulo, je, sasa hivi imefika wakati kwamba unakuta wazazi wengi mtoto tu ana miaka 2 anapelekwa shule ya boarding.
Yes.
Je, unafikiri kwamba iko sawa? Na kama iko sawa, je, hawa wazazi wanakimbia jukumu lao la kulea watoto na mwanamke huyu ameshindwa kusimama katika nafasi yake?
Kweli ndugu mtangazaji, huyu mwanamke anakuwa amekwepa majukumu yake kwa sababu mtoto yule bado lile rika anatarajia sana makuzi ya wazazi. Sasa anapomwacha katika rika lile kumpeleka mbali tofauti na malezi ya mzazi, inakuwa ni hatari. Pia inakuwa ni changamoto kwa mtoto kama huyu kujifunza vitu ambavyo hakuweza kujifunza kwa wakati ule, akawa anajifunza vile vitu na kuchukua tabia mbalimbali za mazingira yale.
Nashukuru sana Mama Paulo. Kwa hiyo nategemea wewe hautampeleka mtoto wako mapema kule akalale boarding.
Sana kabisa.
Kwako Mama Esther, kuna dhana imejengeka kwamba 50% kwa 50, yani mwanaume 50% kwenye malezi ya watoto na mwanamke 50%. Wewe unasemaje juu ya hilo?
Asante sana mtangazaji. Mimi katika hilo naweza kusema ni sawa, kwa sababu moja, baba lazima naye hahusike kumlea mtoto, asije akasema tu basi mimi mtoto ameshazaliwa ni wa mama. Mtoto atajifunza yale mafunzo anayefundishwa na mama tu, na wakati mwingine mama anakuwa na yeye anafanya kazi, wakati huo baba yuko likizo nyumbani, kwa sababu yeye anategemea mama ndo mlezi wa mtoto. Atasema huyu mtoto kaharibika, mama yake huyo, kwa sababu yeye hakuhusika kumlea yule mtoto. Anatakiwa baba asimame na yeye kwenye zamu yake, amlee mtoto, na pale mtoto anapokwenda kinyume amwadhibishe, asije akangoja tu mtoto tayari sasa kashakomaa, ameharibika, anamwonea mama, akasema kazi ya mamake. Alikuwa mfundishi, wakati na yeye mwenyewe pia angetakiwa ahusike. Wote tukae tujadiliane, baba useme kabisa, mama, huyu mtoto ana tabia 1 2 3. Wengine wanasema tu hapana, mtoto wa kike anampenda baba sana na mtoto wa kiume anapendana na mama. Sasa kwa sababu mtoto wa kike anapendana na baba, anapokuwa anaenda kinyume, mama anasema baba yake huyo, si anapendana na baba yake. Sasa hii tabia ya baba usijue anasema nini. Hapana, watoto wote tukae pamoja tuwalee. Pindi mtoto anapokwenda kinyume, baba husika, mama husika. Tuhusike kwa asilimia zote sisi baba na mama. Anapoona mtoto anakwenda taka kumuonea mama, baba akishanyanyuka anasema wewe tabia gani hiyo, mtoto anarudi. So kumwachia mama peke yake, lazima wote tushiriki kwa pamoja. Asante mtangazaji.
Aya, nashukuru sana kwako Mama Paulo. Sasa hivi tumeona wanawake wengi wamekuwa na majukumu mbalimbali. Wanaamka, wanaenda kazini, yani kukiwa na giza na wanarudi na giza. Je, wanakwepa majukumu yao ya kulea familia? Na wengine wamekuwa wakiachia watoto mausgeli, wengine wanawapeleka kwenye vituo vya kulea watoto. Je, hawa unasemaje kuhusiana na hiyo kibiblia?
Kwa kweli mimi ninawasihi tu wasifanye hivi kama Biblia inavyosema. Inatakiwa mama kama mama alee familia yake, ajue majukumu yake katika familia. Unapoondoka nyumbani na kurudi usiku, hujui mazingira yapi ambayo mtoto amepitia, na saa nyingine unashangaa umefika pale mtoto amelala, anashinda kuambia changamoto aliyokutana naye. Baadaye inazaliwa vitu ambavyo haukutarajia mzazi vizaliwe, kwa sababu wewe ndio umekuwa sababisho la mtoto yule kuwa na tabia zile. Pia nashauri kwa wanawake, yamkini una kazi au labda unafanya biashara, jitahidi sana muda wako mwingi, jitahidi sana hata kama unafanya shughuli zako kumebanwa vipi, upate muda kukaa na mtoto wako, kwa sababu mtoto anaweza kuwa na mambo yanamzinga, anashindwa amwambie nani, lakini ukiwa nayo karibu anaweza kukuambia kama mzazi wa karibu. Mungu awabariki.
Asante, nashukuru sana kwako Mama Salma. Neno lolote kwa mtazamaji wetu kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika familia?
Asante mtangazaji. Asante mtangazaji, nilikuwa kuwaambia washiriki kwamba kuhusu kulea familia inahusika wote wawili, kwa sababu familia inapoharibika watoto unawaacha wanalelewa tu, wewe huonekani nyumbani, uko tu busy na kazi zako. Baadaye mtoto anapokuja kuwa na tatizo, wewe utalaumiwa wewe, kwa sababu wewe mama ndio msingi mkubwa wa kuangalia watoto wanaendaje. Na pia unatakiwa uangalie hao watoto unaowalea wasiingie kwenye makundi ya watoto wasiomjua Mungu. Wakiingia kwa vijana wasiomjua Mungu itakuwa ni mzigo mkubwa, na baadaye mama utaambiwa mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe busy sana kuangalia watoto wetu na tuangalie familia kwa ujumla. Pia ujue baba yuko vipi, anaishi vipi, anakula, yuko vizuri. Yaani kwa ujumla uangalie familia yako vizuri nyumbani.
Asante sana mtangazaji.
Amen. Nashukuru kwako Mama Eunice. Je, unafikiri kuna haja yoyote ya mwanamke kuwa mwana maombi au kuokoka au na kuiombea familia? Kuna umuhimu wowote au anatakiwa tu akague homework, ahakikishe watoto wamekula, wamevaa, wameoga? Kwako Mama Eunice, tafadhali.
Asante ndugu mtangazaji. Mwanamke anatakiwa kwanza kumuongoza mtoto ili asimame katika mstari. Lazima mama uokoke, umjue Mungu, maana bila Mungu utapata tabu. Maana mtoto atakutesa, lakini ukisimama kwenye maombi ukawa unamwombea mtoto wako, hakuna atakachoweza kukutesa, maana Mungu ashindwi kwa lolote. Atakusaidia tu, hata mtoto akikusumbua kwa namna gani, ukimtegemea Mungu atakusaidia kwa kila kitu.
Amen. Nawashukuru sana wageni wetu. Kwa kweli tumejifunza mengi. Mimi binafsi pia nimejifunza kwamba mwanamke anatakiwa asimame katika neno la Mungu na amlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo kwamba tusikimbize tu watoto wetu kuwapeleka kwenye vituo vya kulelea watoto, tusiwakimbize kuwapeleka kutafuta ma house girl tunawaachia, bali tujitahidi kuwalea watoto wetu katika misingi ya kibiblia, misingi ya kuomba, tuwahimize kuja kanisani, kwenye vipindi vya watoto vya kujifunza neno la Mungu washiriki ili waweze kukua vizuri, kwa sababu maandiko yanasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Yes, mtazamaji, ni kutoka katika kanisa la Uponyaji. Baada ya maigizo pamoja na mashairi katika kanisa hili, wanawake wa WWK katika kanisa la TAG Uponyaji wamehitimisha na kumpatia mtumishi wa Mungu zawadi. Kama ambavyo unajua kusudi kuu la WWK ni kuitegemeza nyumba ya mtumishi, na hilo ndilo kusudi ambalo wamehitimisha nalo. Na hivyo kama ambavyo unaona wanawake hawa wakiwa kwa pamoja kwenda kumshika mkono mtumishi wa Mungu na baba yao wa kiroho.
Kanisa. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Kauli mbiu mwaka huu. Kauli mbiu kwa bidii. Kauli mbiu tena. Amen, amen. Hakika wanawake ndivyo hivyo, tumepaswa kumtafuta Mungu kwa bidii ili tukaishi. Sio tukaishi tu, bali tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Amina. Leo ni siku nzuri sana kwetu sisi wanawake wa kanisa la TAG. Niseme ni TAG Tanzania nzima, lakini leo ni TAG Uponyaji. Tuna kila sababu ya kumshangilia Bwana Yesu. Hebu tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Ni jambo zuri sana linalotokea mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Sisi wanawake wa kanisa la Mahali Pamoja Uponyaji, kwa umoja wetu Mungu ametusaidia. Katika kutusaidia huko tukawaza na kuwazua, tukaona mchungaji wetu mzuri sana jamani. Hebu tumshangilie mchungaji wetu mzuri wa kanisa la mahali hapa. Haleluya. Na mama mchungaji, mama yetu, tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Basi tumeona kwamba tunatamani mchungaji wetu apate usafiri wake ule urudi kama ulivyokuwa mwanzo. Amen. Tukatamani basi kiasi hiki tulichokipata kikatumike kurejesha ule usafiri wake. Akienda kwenye section aende na usafiri wake. Akienda anakoenda kwenye mikutano aende na usafiri wake. Wanawake ndio Mungu ametuonyesha, ametuwezesha Kufanya kitu kama hicho kwa kutupa shilingi 900,000. Haleluya. Tutaendelea kumwomba Mungu ili hiyo hela itoshe na kubaki. Amina. Amina. Itosheleze matengenezo yote na kubaki. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hilo. Wanawake, Mungu awabariki kwa kila ambaye ametoka jasho lake kuchangia, na yeye siku moja Mungu atamjaza magari. Amina. Basi mchungaji, wanawake, mchungaji na mchungaji, wanawake ndio tumetoa hii kwa ajili ya utengenezaji wa usafiri.
Naomba kabla ya yote nimshukuru Mungu, tusiondoke, alafu tutaongea baadaye. Naomba tushikane mikono alafu nipate kuomba. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu mkuu, Mungu mwaminifu, usiyeshindwa na jambo lolote, tumekutumaini wakati wowote. Nakushukuru kwa ajili ya wanawake hawa ambao wametumika na mimi wakati wote. Ninawakabidhi mikononi mwako kwa mioyo yao. Namwombea mwenyekiti, namwombea makamu wake, namwombea katibu, naomba kwa habari ya mweka hazina na wasaidizi wao. Neema yako Bwana ikahusike na wanawake wote kwa uponyaji kwa jina la Yesu. Wanachokifanya Mungu ni kama kinazidi uwezo wao, lakini wametafakari. Naomba baraka zako zishuke juu yao. Naomba neema yako ikawe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tupige magoti hapa mbele yetu. Raba sakaraba tekesekerebeka rima yaraba korobosaya riekenebekaraba yakabokosa rikaraba yaraba korobosaka rika makaraba yaka rima yaraba korobosaya. Yote aliyefanya kwa moyo wa kupenda namuweka mikononi mwako. Naomba neema yako Bwana ikawe juu yao. Wanazo changamoto ambazo wakati mwingine hawawezi kusimuliana, lakini Mungu unajua mioyo yao, maisha yao. Kwa jina la Yesu, wamefanya kitu kikubwa mno, wamefanya kuliko uwezo wao. Katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi mikononi mwako, uyaone machozi yao, uone kila aliyekusanya shilingi yake kufanya hili jambo. Ninaomba neema yako ikawe juu yao. Niliposhika hii fedha, nimeshika roho zao. Bwana, inapotumika watumie katika jina la Yesu. Kumbuka familia zao, kumbuka waume zao ambao hawajaokoka. Bwana, ukawaokoe, wakutane na neema yako. Kumbuka watoto wao walioko shuleni, kumbuka biashara zao, kumbuka Bwana mipango walio nayo, kumbuka kila kitu wanachokitegemea. Bwana, ukahusike nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako Bwana ikahusike, mkono wako Bwana ukahusike. Ninakuombea katika jina la Yesu, ikiwa kuna magonjwa yaondoke, ikiwa kuna changamoto zozote ziondoke, zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme.
Asante kwa kuwa Bwana unaweza. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, wanapoondoka mahali hapa Bwana ukafanye maajabu ambayo hayajawahi kutokea, na kuombea yakatendeke maajabu katika familia yako, yakafanyike maajabu katika kila eneo unaloligusa, unapokanyaga, unapoingia, unapotoka, yakafanyike maajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lako libarikiwe, lipewe sifa na utukufu kupitia jina la Yesu ninaomba, amen. Naomba tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Yes, mtazamaji wa NYTV, ni kutoka katika kanisa la TAG Uponyaji. Nyuma yangu ni jeshi kubwa WWK wakiwa katika picha ya pamoja. Wanawake hao ambao wamemaliza kwa kishindo kabisa katika ibada hii kwa kutimiliza lile kusudi ambalo ni la kutegemeza nyumba ya mchungaji. Na hapa baada ya kukamilisha yale ambayo walikuwa wamekuandalia kwa shairi, ngonjera na maigizo, basi walikamilisha na kusudi hilo la kumshika mtumishi wa Mungu mkono kwa kumpatia zawadi. Kutoka hapa katika kanisa la TAG Uponyaji, mimi ni Mercy Malo na hii ni NYTV. Endelea kufuatana pamoja nasi kwa matukio na habari nyingine mbalimbali.